Muulizaji anasema kuna mama mmoja alizaa kwa operesheni katika Ramadhani mwaka jana na aliendelea kusumbuliwa na mshono mpaka sasa. Pia akikosa kula kwa muda fulani anaishiwa na nguvu, hivyo mpaka inaingia Ramadhani hii alikuwa bado hajalipa deni ya Ramadhani ya mwaka jana, na hata Ramadhani hii hawezi kufunga kwa sababu bado tatizo linaendelea. Je, nini hukumu ya mama huyu? Yaani kipi anachoelekezwa na sheria akifanye? Jawabu ya wenye ilmu, mtu ambaye hakufunga kwa sababu ya ugonjwa na ugonjwa ule anatarajia kupona baadaye, basi hata ikiingia Ramadhani ya pili kama hakulipa deni lililopita inakuwa hawajibiki isipokuwa na kulipa tu siku ambazo hakufunga wakati atapoweza kufunga, kwa sababu yeye anahukumia mgonjwa ambaye anatarajiwa maradhi yake atapona baadaye, kama ilivyokuja katika Qur'ani, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, basi atakayekuwa kati yenu ni mgonjwa au yuko safarini alipe idadi ya siku asizofunga katika siku nyinginezo. Kwa hivyo kama yeye huyu mwanamke anatarajia haya maradhi atapona, kwa mujibu wa maelekezo ya madaktari anatakiwa pumzike kwa sasa, lakini baadaye ataweza kufunga, basi hapana neno. Hata ikiwa Ramadhani mbili hakuzifunga, atakapopona atazilipa kwa kadri ya uwezo wake mpaka azimalize zote mbili. Haimwajibikie yeye kutoa fidia kwa sababu kachelewesha kwa udhuru unaokubalika kisheria. Ama ikiwa ni maradhi ambayo yanaelekea kwamba yatadumu, hataweza tena kufunga, basi huyu amepewa hukumu ya wale watu waliokuwa hawawezi tena kufunga kama watu wazima, na kwa ajili hiyo wao wanakuwa hawawajibikiwi na kufunga, badala yake wanawajibika kutoa fidia kwa kila siku ambayo hawakuifunga. Kwa hivyo ikiwa ni maradhi ambayo yanaelekea kwamba yatadumu, hataweza tena kufunga, atapaswa alishe maskini mmoja kwa kila siku aliyokuwa hakufunga. Kwa hivyo kama mwezi uliopita ni siku 29, atalisha kwa siku 29, au kama ni 30 atalisha kwa siku 30. Maskini huyo huyo mmoja anaweza kumpa kwa mwezi mzima, lakini kwa kila siku anatakiwa kama ni pesa ampe riali 1.5, na kuna kauli riali 2. Kwa hivyo ikiwa uwezo wake riali 1.5 zinatosha. Kama anataka kutoa zaidi, basi mpaka riali 2 itakuwa ni bora, kwa sababu atakayejitolea zaidi ni bora zaidi kwake. Na ikiwa ndio hana uhakika kama atapona haya maradhi au yatakuwa naendelea hivi hivi, tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe shifa na afya kamili. Lakini ikiwa hana uhakika na anaona ni suala ambalo litaendelea au madaktari hawakumhakikishia kwamba ataweza baadaye kufunga, basi huyo ananasihiwa aanze kuanzia sasa hivi kutoa fidia. Alishe maskini kwa Ramadhani iliyopita kwa kila siku kama tulivyosema kiwango hicho, na ikiwa atataka kumpa chakula basi ampe chakula kwa mfano kinachotumika zaidi kwa hapa Omani ni mchele, au kwingineko vile vile kama ni mchele basi atoe vibaba viwili ambavyo kwa vipimo vya kilo ni kilo 1 na gramu kama 25 takriban. Sio kilo 1 na robo, kilo 1 na gramu 25, yani kilo 1 labda na gao kidogo itakuwa tayari na pengine limezidi. Kama tampa thamani, ndio umesema bora atoe zaidi kuliko thamani ya kiwango hicho cha chakula. Ndio maana wengine wakasema riali na nusu na wengine wamesema bora riali 2. Kwa hivyo ikiwa hana uhakika na madaktari hawakumuhakikishia kwamba anaweza kufunga baadaye, anaweza kuanzia tangu sasa kulisha maskini kwa kila siku zilizopita, na za Ramadhani hii alishe zile ambazo zimepita, zile ambazo bado hazijafika asitoe, ila kama atatoa mwisho wa mwezi anaweza kutoa kwa mwezi mzima, lakini kabla ya kufika ile siku asitoe mpaka ifike.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza, ikiwa atamkadiria baadaye kupona hali ya kuwa ameshalishia, vile vile anaamuriwa azilipe zile siku ambazo hakuzifunga, na hii itakuwa ni sadaka yake. Kama ndio hakukadiria Mwenyezi Mungu kuweza tena kufunga, itakuwa kishafanya wajibu wake wa kulisha maskini kwa kila siku. Wallahu a'lam.